Nakutafuta kule milimani sijakuona. Kumbe upo huku. Sasa unakimbia nini?
Kitega, leo kuna dalili mbaya sana zimeonekana kwa chifu. Amekohoa sana na kutabasamu. Hivi hii ina maana gani?
Umekosea sana, tena umekosea pakubwa sana, na haya makosa yanaweza kukugharimu.
Makosa? Ni makosa gani hayo?
Bunda, usijifanye uelewi makosa uliyoyafanya. Kwa sasa sina muda, ila ukitaka kujua ulichokifanya, njoo nyumbani, nitakuelekeza kila kitu.
Mimi nadhani ungeniambia tu hapa hapa. Haina haja kwenda kukutana nyumbani kwako.
Bunda, kwa sasa sina muda, nimekwambia njoo nyumbani nikuelekeza makosa yako. Kwa heri.
Heshima yako mwana wa chifu.
Oh, vizuri sana kijana, unaonekana una adabu sana na ni hodari wa kufuga mifugo. Naona wanafurahia wakiwa wamenenepa na afya tele, ila ingependeza zaidi ningechukua mbuzi mmoja ili nikamfanye kitoweo siku ya leo, na jioni nitatuma askari wangu watakuja kuchukua mbuzi watatu kwa ajili ya kitoweo cha kesho, kesho kutwa na siku inayofuata.
Mwana wa chifu, hawa mbuzi sio wa kwangu, mimi ni mwajiriwa tu hapa.
Ni nani anaweza kukataa nachokisema kwenye ardhi hii ya kijiji cha Ndolioka? Nitachukua mbuzi, na huyo mwenye mbuzi akifika mwambie mwana wa chifu amechukua mbuzi, na kama atakaidi mwambie haja achukue mbuzi wake na kunipatia zawadi ya kichwa chake. Askari, askari, achana na hilo beberu, chukua huyo mwingine, maana hilo beberu litamsaidia kuendelea kupata mbegu. Chukua huyo mwingine.
Niachie. Mimi sitaki, niachie.
Jamani, tafadhalini, mimi ndo mwenye makosa, mwacheni mjomba wangu aende. Nimekubali kufa, sawa, mwacheni mjomba wangu aende. Jamani, tafadhalini, naombeni mumwache mpwa wangu. Ni mpwa wangu huyu, mwenye makosa ni mimi. Naombeni mumwacheni aende tu. Tafadhalini jamani, naombeni mumwache mjomba wangu, nipo chini ya miguu yenu.
Mjomba, vipi umekuwaje hivyo?
Boka, vipi? Kwani kuna nini kimetokea? Njoo kwanza, njoo.
Jamani, hivi tutaendelea kunyanyasika mpaka lini? Tangu chifu aanze kuumwa, mtoto wake amekuwa akijichukulia sheria mkononi. Hii jamani inachosha, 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 inachosha. Tutaendelea kunyanyasika mpaka lini?
Kweli kabisa, hata mimi nimechoka, kwa maana anayofanya mwana wa chifu ni kinyume kabisa na maadili. Yeye ni nani hasa mpaka anafanya ukatili kiasi hiki? Jamani, hii inachosha sasa.
Ni kweli, maana hata mimi nimeshuhudia mtu akiuawa akikatwa kichwa mbele ya macho yangu, na kosa lenyewe ni kosa dogo sana ambalo halieleweki. Mimi nilikuwa na wazo, mnaonaje tuunde kikosi cha siri, yaani jeshi la siri ambalo litatumika kumpindua mwana wa chifu. Tukusanye vijana ambao wenye mioyo kama yetu, wenye ujasiri kama wetu, tuungane.
Unadhani wote watakuwa na ujasiri kama wa kwako?
Ah, Mapoko, kwani unadhani hawaoni? Watu wanatusubiri sisi, jamii inatusubiri sisi, sisi ndo mashujaa, wanatusubiri tuanze. Hata ukitizama askari wanaoongozana na mtoto wa chifu wanaongozana naye kwa sababu wanamuogopa tu, si kwamba eti wanamfuata. Hapana, ni uoga walionao.
Kweli kabisa, hii ndio njia sahihi itakayoleta amani katika kijiji chetu cha Ndolioka.
Mimi Mapoko shujaa, nipo tayari damu yangu imwagike Ili kuwatetea wanyonge wasiojiweza na kutetea kizazi kijacho. Yeye aliyekuwa tayari kuungana na mimi anyoshe mkono.
Walembo wa Ndolioka. Oh. Ah, bora yenu.